Osaka? Ni wapi huko? Na je, ile ndoto niliyoota wakati ule ina maana ilikuwa inamaanisha yatatokea kweli? Alexander aliwaza ndani ya akili yake. Ndoto ile aliyoiota na maneno anayoambiwa na Davis kwa pamoja vilimchanganya zaidi kuhusu pete anayotakiwa kuifuata huko. Moyoni akahisi kuwa itakuwa ni pete ile ile ambayo alikabidhiwa na Saigoni kwenye ulimwengu wa ndoto, pete ambayo ilileta kizaazaa cha maafa makubwa. Baada ya kuwaza kwa muda mrefu, mwishowe akashusha pumzi ndefu na kisha kusogea kwenye chumba mahususi cha kamari. Chumba kikubwa ambacho kilikuwa na ulingo wa ngumi mkubwa uliowekewa uzio wa nyavu za chuma. Ndani palikuwa na watu wakipigana pasipo hata chembe ya huruma. Mmoja tu ndiyo aliyetakiwa kutoka kwenye ukumbi ule. Ulingo wa kifo kama ambavyo ulivyofahamika, ndondi hizo hutokea pale tu wanapojitokeza wafungwa wawili wanaotaka kuoneshana utemi, na kila mmoja alikuwa na wafuasi wake waliomfuata nyuma. Kupitia mapambano hayo, vifo vilizuka, lakini pia waliumizana vibaya sana. Shangwe za hapa na pale zilizuka katika ulingo huo. Vidume vya mbegu hivyo vilivyojazia kimazoezi vilionekana kutunishiana misuli. Kila mmoja alionyesha umahiri wa kukwepa ngumi na kushambulia, huku kila mmoja akishangiliwa na wapambe wake. Alexander alibaki kushangaa tu, alishindwa ashangilie upande gani, ila kwa jinsi vidume hivyo vilivyokuwa vikipigana bila kuoneana huruma, ile roho ya kushangilia ilimtoka kabisa. Hii ni zaidi ya Jehanam, alijisemea kimoyomoyo, sanjari na kung'atuka mahali hapo. Lakini kabla hajaondoka akaguswa bega. Upesi upesi akageuka nyuma yake na akakutana uso kwa uso na Davis. Akamtazama kisha akamwambia, hii nayo ni moja ya njia ya kukikwepa kitanzi. Ingia kati kama una uwezo wa kupigana hata kwa dakika 2. Alimaliza kwa kicheko Davis, kisha akaondoka zake. Alikwenda kuketi sehemu ambayo angetaka kuona mpambano vizuri. Siku zilisogea, kila kukicha heri ya jana kwa kijana Alexander, kwani maisha katika gereza lile yalizidi kumwea vigumu. Ugomvi, chuki na kila aina ya takataka ulikuwepo ndani ya gereza hilo vilizidi kumchanganya, na kibaya zaidi ni pale aliposikia neno Osaka. Hofu na uoga maradufu ilizidi kumjaa. Lakini pindi hayo yalipokuwa yakimtokea, Davis hakushindwa kumjia kwa nyakati tofauti kumuuliza maamuzi yake, amekubali au ameendelea na msimamo wake ule ule wa kukaidi kwenda Osaka. Majibu aliyokutana nayo Davis yalimshtua kabisa na kuona kuwa kijana amedhamiria kunyongwa. Ila hakuwa mwepesi kukata tamaa, kwani naye alikuwa na nia thabiti ya kuimiliki pete kutoka Osaka. Hivyo basi aliendelea kumuuliza na kujaribu kumshawishi ikiwa siku zinavyozidi kwenda ndivyo siku ya hukumu nayo inazidi kusogea. Sasa usiku mmoja Alexander aliota ndoto kuwa mdogo wake wa kiume aliyeitwa Carlos amegongwa na gari wakati akivuka barabara kwenda kununua dawa ya kumtibu dada yake aliyeshikwa na homa kali. Ndoto hiyo tata ilimtoa kabisa usingizini Alexander. Alihema haraka haraka, mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio mithili ya saa mbovu. Roho ilimuuma sana, hasa baada ya kufikiria mazingira magumu aliyoacha wadogo zake, ikiwa yeye ndiyo nguzo kuu. Fikra za papo hapo akaichuja ndoto hiyo, akatafsiri, akahisi kuwa nyumbani kwao kuna matatizo. Hapa iko namna, acha nikubali kwenda huko, huenda huyu mzee akaniweka huru. Siku zote ndoto humaanisha, inawezekana kabisa wadogo zangu wakawa wanataabika, alijisemea ndani ya nafsi yake Alexander baada ya kuitafakari ndoto ile. Na sasa akaangojea aonane na Davis ampashe habari hiyo kwamba amekubali kwenda Osaka. Alipokutana naye alimweleza kukubali kwake swala hilo. Davis alifurahi sana, alimpongeza kisha akasema, utakwenda na kurudi. Wakati usiku wa leo mafaili ya wafungwa wanaotakiwa kunyongwa yanapitiwa, basi na wewe utatakiwa uanze safari yako ya kwenda Osaka. Osaka, huu ni mji uliopotea miaka mingi sana iliyopita. Fahamu kila baada ya miaka milioni 4 dunia hujisahihisha, au naweza kusema inajisafisha. Kabla ya Nuhu na safina yalitokea mabalaa makubwa kama yale yale ya kunyesha mvua kubwa miaka 40, na mwisho wa siku kuzuka matetemeko, chemchem na kutoboka na bahari kuchafuka, ili mradi kuhakikisha dunia inapoteza kila kitu kilicho kwenye uso wa dunia kinatoweka, na kisha maisha yanaanza upya na viumbe vingine vinaanza. Aliongeza kusema Davis, wakati huo akitembea polepole na Alexander kuelekea kwenye chumba maalum. Hatimaye walifika kwenye chumba hicho. Ndani palikuwa na majeneza mengi sana. Davis akamtoa hofu Alexander, kisha akaendelea kusema, usidhani kwamba haya ninayoyaongea nayatoa kichwani mwangu kijana. La hasha, nayatoa humu. Hapo Davis akatoa kitabu kwenye kabati maalum, akaweka juu kwenye meza. Jela hapo kulikuwa na kitabu kilichofanana na Biblia, kilikuwa na kurasa nyingi sana, lakini kitabu hiko hakikuwa cha kawaida. Hivyo basi, ujio wa kizazi cha Nuhu ulikuja na vitu vingi sana, mali na vitu mbalimbali. Osaka, huu mji ulikuwa na mali nyingi sana, lakini pia mali hizo kwa sasa ziko chini ya jitu kubwa linalofahamika kama Mazona. Mwamba huyu alipotea na gharika la Nabii Nuhu kama ilivyokuwa kwa miji na vizazi vingine. Aliendelea kusema Davis. Ah, nitafikaje huko sasa? Alihoji Alexander. Ni rahisi sana. Meza vidonge hivi kisha ingia ndani ya jeneza. Utakaa kwa muda wa siku 7 katika jeneza kabla hujarejea kuwa mwili ulio hai. La kuzingatia, ukishajiona uko sehemu nyingine tofauti, jiamini kwa kila unachokutana nacho. Jitambulishe kwa jina la Lomo, alijibu Davis, na kisha kumpa vidonge hivyo Alexander, naye alipokea akameza na kisha kuingia katika jeneza tayari kwa safari ya kuelekea Osaka kukabiliana na mfalme Mazona ili achukue pete yenye miujiza amletee Davis, kisha naye apewe njia ya kutoroka gereza hatari ili akaishi na wadogo zake. Alexander alipomeza vidonge vile, hali ikamuea tofauti. Jasho lilimtoka kwa kasi sanjari na kupoteza fahamu mithili ya mtu aliyefariki. Davis akalifunika jeneza. Sasa yakawa majeneza mawili yaliyotakiwa kwenda kufukiwa, kwa sababu kule ulingoni kuna mmoja alipoteza maisha. Majeneza hayo yalifukiwa. Wazikaji waliamini kuwa huo ndio mwisho wa kila mwanadamu, hata wasijue kuwa kuna binadamu mmoja atarejea, amefukiwa kwa sababu maalum. Hivyo hatua ya kwanza ya kijana Alexander kuelekea mji wa Osaka ikawa imeanza. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani.
Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.